Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usalimie jirani yako na umuite, "My dear friend, how are you?" Najua wengi wetu tunaonekana tu Safaricom. Yeah. Okay. Yeah, mimi niko na ushuhuda. I have a testimony. Nitoe ushuhuda hapa. Naweza onekana kama si ushuhuda, but deep inside my heart nasikia ni ushuhuda. So ushuhuda yangu ni kuhusu mambo na placement ya teaching practice. Praise God. Yeah, the first placement list yenye ilitoka ilikuwa nimerushwa Kibwezi Township DSS. Tulikuwa seven of us wenye tulikuwa tumetumwa kwa hiyo shule. So the six walikuwa kutoka main campus, wakapiga simu huko, wakapigia head teacher wamjulishe wametumwa kwa hiyo shule. So kupigia head teacher akasema yeye kwa shule yake hataki watu cause nobody consulted him kuhusu mambo na kuplace students kwa shule yake. So unaona mi like naangalia tu kwa group kitu yenye wanasema. So juu huko main campus, the following Monday wakaenda kwa ofisi ya TP coordinator, wakaenda wakamwambia tumepiga simu na tumekataliwa. So the TP coordinator akapiga simu akiwa nao huko, akaconvince the head teacher, wanne wakakubalika. So wale watatu, mi nikakuwa mi ni mmoja wao watatu wenye wamekataliwa. Sasa nikajaribu kupigia the TP coordinator, simu iko off, namtumia message hapatikani. Sasa kitu ikaanza kunisumbua akili. Juu naona tu my friends wako hapa, tunaenda tunaenda, mimi sijui naenda wapi. Praise God. So ikakuwa ngumu for around some days. So kwa group nikaona amesema like atakuja huku kuleta those TP materials. Nikasema that the chance that I use. Ya akafika, nikamapproach, nikajielezea, akaniambia, "We, issue yako najua, simama hapo." Kiasi kiasi nakuja tena ananiambia, "Wewe simama hapo." Naona huyu jamani kama asikii kitu yenye namwambia. Nakuja tena ananiambia, "Wewe si usimame hapo." Kiasi kiasi akasema, "What you have to do, mniandikie letters na mniletee." Nikikuja ananiambia, "Wewe simama." Alafu sasa ananiambia like unipigie simu, na mimi najua nikimpigia simu maybe atakuwa off. Praise God. So hiyo kitu ikakuwa inanisumbua akili sana. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa mimi nitaenda wapi? Nikaanza kujiuliza tu maswali tu. Praise God. But there is God in heaven. Praise God. So nikiwa tu harakati za hapa hapa tu before aende, kulikuja jamaa fulani alinipata nikijaribu kuandika hiyo barua, akaniuliza kuna fourth years hapa wanaenda teaching practice. Nikamwambia he, na huyo TP coordinator ako wapi? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. So jamaa akaenda akaongea na teaching huyo TP coordinator, wakaongea wakamaliza. Mi after kuandika leta yangu nikaleta, mi nikaona hapa, nikasema acha tu ikuwe venye itakuwa, na nikaenda nyumbani. So karibu nitokelezee na huko hivyo, nikasikia naitwa nyuma, nikajiuliza nani huyo ananiita tena, nikarudi. Sasa kurudi, akaniambia, "I have sorted your issue." So after kuulizia nikapata the guy mwenye alikuwa ananiulizia mambo na teaching practice coordinator hapo ni mwalimu wa shule fulani, so alikuwa anataka a replacement kwa hiyo shule anatoka. Praise God. So nikakuwa najiuliza, wow, kumbe delay zingine si za shetani, ni Mungu tu anakuanga amepanga. Praise God. So kupatiwa hiyo namba ya hiyo principal, nikaenda nikaanza kumtafuta sasa tuongee naye. Juu nilikuwa niko na wasiwasi maybe huyu tu ni jamaa fulani tu anajaribu tu kuni, alafu nikienda hapo aniambie si mwenye nilikuwa naongea naye. Nikasema acha nianze safari niende kwa mahali hiyo shule iko. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaanza safari yangu. Nilikuwa na akili zangu zilikuwa zinaniambia ni karibu tu. Nikaenda, hiyo shule iko Kathonzweni, lakini ni huko ndani kabisa. Nikaenda nikafika Kathonzweni. Kushuka kwa gari nikaenda nikaulizia mama fulani hapa, alikuwa mama mboga, nikamuulizia kutoka hapa mpaka mahali hiyo shule iko ni mbali ama ni karibu? Huyo mama akaniambia ni karibu sana, wewe utateremka tu ufike. Mimi nikajitia moyo, nikasema acha nianze safari juu ni karibu. Nikateremka, nikapatana na jamaa mwingine juu. Niliangalia kwa barabara, sioni posta, sioni any kitu ya kunipea direction. Nikamuulizia mahali hiyo shule iko. Kaniambia sasa hivi umebakisha around 9 kilometers ndio ufike mahali hiyo shule iko. Sema kuvunjika moyo. Nikamuuliza unamaanisha? Eh, akaniambia eh, na ukianza na ukiendelea kutembea hautafika. Sasa nikajiuliza itakuwaje hapa. I had to kuchukua nduthi, nikaenda nikafika, nika approach the principal, tukaongea na yeye, mambo ikakuwa sawa. So yani ile mzigo nilikuwa naona tu iko kwa, nikasikia tu iko very relieved. Praise God. So haki hiyo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. So just continue trusting the Lord. Just continue trusting the Lord. Nimeona our topic today is about thanksgiving. Nikakumbuka the incident when Jesus was feeding the 5,000 men. After kupata hiyo mkate na samaki, he thanked God and he said, "Thanks, thank you God, because whenever I pray, you hear my prayer." So mimi na my brother ya Kivuva tuko na wimbo. Oh, sijui yeye anakuanga na key yangu. Yangu na sijui inakuanga sama off. Yeah. Ananiuliza ni gani, nimwambie. Okay. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. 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 Kama si wewe tungeshinda, Bwana wa mabwana. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. Kama si wewe tungeshinda, Bwana wa mabwana. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. Kama si wewe tungefika hapa, Bwana wa mabwana. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. Maadui wangetushinda, Bwana wa mabwana. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. Ile vita ingetushinda, Bwana wa mabwana. Kama si wewe singeweza, Bwana wa mabwana. Asante Yesu kwa uwezo wako na neema yako mtakatifu. Hakika Bwana, kama si uwepo wako na neema yako Bwana, hatungefika mahali hapa Bwana. Kumaliza semester Bwana ni muujiza mkubwa. Tunakushukuru Bwana, kwa maana Bwana haujatuacha Bwana, kama vile maandiko Bwana yako inavyosema Bwana, kwamba Daudi anasema alikuwa mtoto mdogo, lakini sasa yu mzee, lakini kuna jambo moja hajawahi ona, hajaona mwenye haki wa Mungu ambaye amemwacha. Uhimidiwe Yesu, utukuzwe Bwana, maana unastahili kuabudiwa. Nina imani Bwana, kila mmoja mahali hapa Bwana, moyo wake umejaa Bwana shukrani Bwana. Naomba Yesu ukazipokee Bwana na ukaitumie Bwana kama nafasi tena Bwana.
La Yesu Kristo.